Ni habari kwanza.
Kidude nikifunga kuonyesha kwamba kuna mtu, kama njia yake iko salama kitanyamaza. Naomba nionyeshe namna inavyofanya kazi. Kidude hichi hapa anakuwa anakivaa hapa, anaweza akatembea nacho sehemu yoyote anayoenda, sehemu yoyote ambayo anaweza kwenda. Kama anataka kukiwasha anabonyeza hapa, kuna button hapa, akishawasha kama anatembea hapa kitanyamaza kuonyesha kwamba njia yake iko salama. Lakini kama atakutana, kwa mfano kama kuna kizuizi hapa ambacho ni mtu, kwa akitembea hivi kitapiga kelele. Kwa hiyo kama kishapiga kelele kama hivi, alafu kama njia yake ikiwa salama kitanyamaza.
Hebu tembea kama unatoka kwenye bomba hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu asije akafikiri huyu naye labda ana chuma fulani. Twende kwenye bomba.
Kwa hiyo bomba ni nyembamba sana, lakini hii ni hatua ya kwanza ambayo nimeanza. Modification yake nitaka nitumie teknolojia ambayo inaitwa computer vision, ambayo itatumia kamera na kuskani chochote ambacho kiko mbele yake na kumtaarifu kwamba hapa kuna gari, kuna watu wawili wanakujia wakiwa wanatabasamu, hapo tunatembea ni barabarani.
Makofi kwake, makofi mengi.
Lakini zaidi mbeleni kabisa nilikuwa nataka ni kuondoa kabisa upofu kwa watu ambao hawaoni. Nilikuwa nataka nitengeneze kifaa ambacho kitakaa jichoni na kukiunganisha na mishipa yake ambayo inapeleka taarifa kwenye ubongo. Kwa hiyo mtu huyu kama hawezi kuona, namuondoa katika ile kutokuona na kurudi katika kuona katika dunia hii ambayo Mungu ametuumbia. Asanteni.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa ni vijana wanafunzi wa hapa hapa Ifunda Tech.